Bado kuna maswali mengi sana yanaendelea kuulizwa huko nje.
Mhm.
Matumaini kwa Elie Mpanzu bado watu wanatamani kusikia pia kutoka kwa Nasir Alfan, lakini pia kwa Anwar Binde, rais wa takwimu, na dondoo mbalimbali kuhusiana na Mpanzu kama ambavyo tulimshuhudia katika dakika ambazo alizipata katika mchezo wa juzi.
Mm. Mm.
Basi pengine leo kuna jingine jipya ambalo mwalimu Fadlu akimpanga anaweza akalionyesha bila shaka.
Mm.
Mi bado nataka kuendelea kumuona zaidi kama nilivyosema jana. Siwezi kumaliza maneno yote kwa mchezaji ambaye nimemuona kwa dakika zisizozidi 60. Of course kwa dakika ambazo nimemuona sio kwamba sijang'amua chochote.
Mm.
Kuna vitu ambavyo nimeng'amua, nimeona speed ya mchezaji ni nzuri, technique ambazo alizokuwa nazo, ana baadhi ya technique nzuri ambazo zinamsaidia hata kutoka kwenye maeneo finyu. Passing game yake inaonekana kuwa ni nzuri pia, lakini nataka kuona vitu vya ziada zaidi ya hivyo nilivyoviona, mbali na huo uwezo na matechnique na maspidi ambayo alikuwepo nayo. Nataka kuona sifa za ziada kama mchezaji, nini ambacho anaweza akakifanya. Kwa mfano ukimzungumzia Kibu, kwa muda ambao tumemuona, licha ya madhaifu yake na ubora wake, unajua kwamba timu ikiwa haina mpira atasafa sana uwanjani, ataweka pressure kwenye mpira. Ni mchezaji ambaye anaifia timu. Hicho ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa mchezaji ndani ya dakika 60. Unataka kuona zaidi. Kwa hiyo kwa Mpanzu unataka kuona zaidi. Achana na hizo techniques zake labda na speed aliyokuwepo nayo, nataka kuona akiwa na mpira anaweza akawa mfanisi kwa kiasi gani, anaweza akaisaidia Simba kuzalisha assist kwa kiasi gani, anaweza akazalisha magoli kwa kiasi gani. Hicho ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa kutumia mechi moja. Kwa nataka kuona pia anaweza akawa mfanisi productive kwa namna gani kwenye opening play labda. Kwa hiyo nahitaji time zaidi kumuona, licha kwamba kwa kile nilichokiona kwake kwa kiasi fulani kanishawishi. Huyu ni mchezaji ambaye hana match fitness kwa muda mrefu, karibu nusu ya msimu hajacheza mechi yoyote ya kimashindano.
Mm.
Na mchezaji akikaa muda mrefu kiasi hicho hajacheza mechi yoyote ya kimashindano, kuna kitu kinapungua kwenye game yake.
Mm. Mm.
Mazoezi peke yake hayawezi akakuweka kwenye level hiyo, unahitaji pia mechi za kimashindano kwenye mfululizo fulani mzuri. Then ili group la hata kama alikuwa na train nalo, lakini hajawahi kucheza nalo mechi za kimashindano, kwa hiyo inahitajika pia time.
Mm.
Kwa hiyo kwa Mpanzu, mimi binafsi yangu siwezi kutolea maelezo ya kumaliza kila kitu kwa dakika 50 na alizocheza.
Mm.
Nahitaji kuona zaidi ili kujiridhisha zaidi.
Na inawezekana leo kamuona zaidi.
Yes, kila atakavyokuwa anacheza mechi hivi ndio jinsi ambavyo watu watakuwa wanajiridhisha.
Mm.
Unajua, sijajua kama watu huwa wana take advantage ya wasikilizaji au vipi. Unajua ndio hizo baadaye unakuja unarudishiwa receipt zako. Yaani mchezaji kacheza tu mechi moja dakika 20, hajacheza hata mechi moja, unamaliza kila kitu kwamba huyu hivi huyu hivi, alafu baadaye watu wanakuja kukuuliza, bwana vipi, mbona wakati unamzungumzia huyu mchezaji uliwatisha watu kiasi cha kwamba hata watu wasilete timu uwanjani.
Mm. Mm. Mhm.
Mbona mchezaji sasa tunamuona ni wa kawaida tu, ama mbona ni machachari tu, anao ufundi lakini sio effective kiasi hicho.
Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine mchezaji kila anavyocheza hivi ndio unakuwa unajiridhisha, unaona sasa zile tabia zake kwamba huyu hivi. Kwa hata kwa Mpanzu watu wasimalize kila kitu hivi sasa, wa take time, yani kila atakapokuwa anakuwa uwanjani pale ndio utakuwa unapata nafasi ya kumjua zaidi.